Haleluya! Tunavyoendelea katika kipindi ya maombi na mafungo siku ya sita hii, mpenda, nilitaka nikukumbushe ya kwamba siku moja bila maombi ni kama kumwambia Roho Mtakatifu, sihitaji msaada wako, inaweza kushinda kila jambo peke yangu. Kushinda bila kuomba siku moja tu iko sawa vile unaambia Roho Mtakatifu, sihitaji msaada yako. Ukifanya wiki mzima bila maombi ni kama uko naambia Mungu, ninaweza kuendelesha maisha yangu bila nguvu za uongozi wako Mungu. Lakini maisha ya maombi yanaonyesha kwamba tunatambua Mungu na tunakiri kuwa hatuwezi kufanya chochote bila uwepo na nguvu, uongozi wa mbingu. Bila ushirika wa ufalme wa mbingu hatuwezi chochote. Sasa unapoomba pamoja na familia yako, hapo njo unaonyesha mbingu kama wewe na nyumba yako mnamtegemea Mungu kwa kila kitu. Hamjivunii nguvu zenu wenyewe, hamjivunii, hamna kwingine kwa kwenda. Yaani mnaonyesha mbingu kama hatuna mwengine isipokuwa mbingu. Biblia inasema kwenye Yohane 15 mstari wa 5, anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi hamuwezi kufanya neno lolote. Hiyo ndiyo maana ya neno nimetoka kukuambia. Angalisho na kukamata maombi kikawaida. Wiki iliyopita nilifanya posta nikakwambia, ukijikuta unakuwa busy mpaka kwa kuomba sababu ya kupigania vitu fulani fulani vya dunia, unasema unaenda mshughuli za dunia, unasema unaenda mkazi yako, niko natoka machozi ya huzuni kwa ajili yako, kwa sababu vile vyenye vinataka kukamata nafasi ya Mungu mu maisha yako, Mungu atakunyang'anya havyo. Kama uko unashindwa omba juu ya mke wako, unasema niko naenda tafutia bibi yangu, niko naenda tafutia watoto yangu, Mungu anaweza kufagia na wale watoto yako bote kusudi ubaki huko focused kwa kumwabudu na akuwe na nafasi ya kwanza maisha yako. Kuna mtu anaweza jiambia sitaabudu, sitaomba, niko busy, ninatafutia watoto. Mungu anaweza fyeka wale watoto wote wakazikwa, alafu upate kukumbuka ya kwamba yeye ndo anastahili nafasi ya kwanza maisha yako. Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe. Tuko kusiku ya maombi na kukumbusha tena, mimi narudilia, siku moja bila maombi iko sawa kuambia Roho Mtakatifu sihitaji msaada yako. Wiki yote bila kufunga uko naambia Mungu sikuhitaji. Uwe macho mpendwa. Mithali 3 mstari wa 5 na 6, Biblia inasema mkimtegemea Bwana kwa mioyo yenu yote, wala musitegemee akili zenu wenyewe. Mkiri katika njia zako zote, naye atayanyosha mapito yako. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Maombi yangu mchana wa leo ni kwamba uamsho wa kumpenda Mungu na kupenda maombi urudi ndani ya maisha yako, kanisa unayoongoza na familia yako. Hapana kuwa miongoni mwa watu ambao watapoteza kazi zao sababu kiisha kupata kazi wamemsahau Mungu. Anatia kazi mbele, anatia pesa mbele, anatia kanisa nyuma, anatia kazi ya Mungu nyuma, na anaona faida zake mbele. Sababu ya kitu fulani nimeshindwa kufunga. Ninaona kuna watu, habari mbaya hii, kuna watu watapoteza sababu ya kusahau kutia Mungu kwa nafasi yake. Bwana akusaidie kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.